Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, bado tupo tena, tupo sana. Kipindi ni MORNMING TRUMPET, mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hivi sasa tuko sehemu nyingine ya mada asubuhi hii na tunaangazia tathmini ya hali ya usalama barabarani kwa mwaka 2019 na mwelekeo na mikakati kwa mwaka huu 2020. Tumeshuhudia hivi sasa kuna ukaguzi wa aina yake, magari yamekuwa yakikaguliwa na jeshi la usalama barabarani. Hii inaonyesha kwamba jeshi limejipanga kisawasawa katika kuhakikisha kwamba vyombo hivi vinakuwa salama vinaposafirisha watu. Karibu sana mgeni wangu hapa SP Abel Swai, mkuu wa kitengo cha elimu kikosi cha usalama barabarani. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Njema.
Shukrani. Irene Mselemu ya afisa programu balozi wa usalama barabarani. Karibu sana.
Asante.
Habari za asubuhi.
Nzuri.
Nyie mnapenda mpira kwanza? SP Swai, unapenda mpira?
Ya, mpira tunaupenda. Ni muhimu. Ni muhimu.
Una taarifa gani kuhusiana na Mbwana Samatta? Kabla hatujaendelea.
Mambo yake ni mazuri. Huko anakoenda ni kuzuri na anawakilisha taifa vizuri.
Ameshapata mkataba mnono hivi sasa.
No, no. Kwa hiyo mambo ni mazuri.
Yupo Aston Villa kwa mkataba wa miaka 4.5, mkataba wa aina yake.
Naam.
Kiasi cha fedha ambacho kimetolewa ni sawasawa na dola milioni 11 kwa ajili ya mchezaji huyu. Hili ni jambo la aina yake, hasa kwa wale wanaopenda mpira.
Naam.
Nimekuuliza unapenda mpira, umeniambia unapenda mpira.
Ni kweli. Ya, ni burudani kwa taifa letu pia.
Asante sana. Tunapozungumzia hali ya usalama barabarani hivi sasa katika jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine hapa nchini ikoje?
Ya, mimi niweze kusema kwamba kwa ujumla wake masaa 24 yaliyoenda kupita, muda mfupi uliopita, hapa nchini tuna jumla ya ajali tatu ambazo zimeweza kusababisha vifo vya watu wanne na majeruhi wawili kwa maana nchi nzima. Kwa hiyo hali inaendelea kuwa shwari, lakini kwa tarehe ya jana kulikuwa hakuna ajali nchi nzima. Kwa hiyo tuseme kwamba jeshi la polisi kwa ujumla wake tunaendelea kutoa elimu, kufanya operation na usimamizi wa sheria. Cha msingi ni utii wa sheria bila shuruti kwa kila anayetumia barabara.
Utii wa sheria bila shuruti kwa kila anayetumia barabara.
No.
Jeshi la polisi kwa kiasi kikubwa limefanikiwa kupunguza vitendo vya uhalifu. Iweje kwenye masuala ya barabarani mshindwe kudhibiti hali ya ajali na matukio hayo?
Ya, labda ndugu mtangazaji na mtazamaji wangu niweze kutoa scenario ya miaka miwili tuone kwamba trend ya ajali ilikuwaje. Kwa mfano mwaka 2018 na 2019 kwa maana mwaka jana. Mwaka 2018 tulikuwa na jumla ya ajali 3732 ambayo ilisababisha vifo 1784 na majeruhi
1784 kwa mwaka jana,
84 kwa mwaka juzi.
Kwa mwaka juzi.
Na majeruhi 3746. Lakini kwa mwaka jana tulikuwa na jumla ya ajali 2704. Lakini tulipoteza maisha ya watu 1440 na tukakuwa na majeruhi 2834. Lakini tunaona kuna upungufu.
Hiyo namba si kubwa, 2000, ajali 2000, watu 1000. Takwimu hizo ni kubwa.
Ni kubwa. Lakini tunaangalia sasa
Tunasema mmefanikiwa kupunguza vitendo vya uhalifu kwa kiasi kikubwa.
Naam.
Wizi, majambazi imefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Ajali inawashinda nini? Watu 1000 wanapoteza maisha.
Tunaangalia kwa kipindi cha miaka miwili hiyo kulikuwa na upungufu wa ajali 1028, upungufu wa vifo 348, lakini upungufu wa majeruhi 912 ambayo ajali ni sawa sana asilimia 28 na vifo asilimia 19 na majeruhi asilimia 24. Kwa hiyo unaona ni namna gani jeshi la polisi likishirikiana na jamii kwa ujumla tumeendelea kutoa elimu, kufanya operation na usimamizi wa sheria, jambo ambalo katika kauli mbiu mbalimbali ambazo tumekuwa tukizitoa ikiwa ni pamoja na kamata, nyakua nyakua, nyakua nyakua, kimya kimya kwa kishindo, ambayo imepelekea watu kampeni ya kushawishi, kushadadia jamii, madereva waelewe namna ambavyo kuna hatari ambazo ziko mbele yao Zinazoonekana na zisizoonekana.
Ndio. Ndio. Hizo ni kampeni hizo.
Kwa hiyo imepelekea sasa hali kuendelea kuwa shwari kama ambavyo amesema tarehe ya jana kulikuwa hamna ajali nchi nzima. Tarehe ya leo umesikia ni ajali tatu, lakini zimesababisha vifo vya watu wanne na majeruhi wawili. Kwa maana hiyo, kwa kuangalia takwimu hizi, jeshi la polisi tumekuwa na mipango mikakati mbalimbali, hususan mwaka jana mwezi wa 11 kamanda wa kikosi cha usalama barabarani, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Afande Fortunatus Musilimu amekuwa na wakuu wa usalama barabarani nchi nzima katika mkoa wa Kilimanjaro kuweka mipango mikakati tuone kwamba ni kitu gani tufanye katika mwaka tulio nao, kwamba ni maeneo gani ambayo yameonekana kwamba yana usumbufu, ni maeneo gani ambayo yameonekana kwamba yamekuwa sugu. Kwa hiyo mpango mkakati huo umetokana na operation order ambazo zinatolewa na mkuu wa jeshi la polisi nchini, ambao sasa makamanda wa polisi kupitia uniti zao zilizoko katika mkoa wao au katika himaya zao wanaweka mpango kazi namna ya kudhibiti uhalifu wa makosa ya usalama barabarani, lakini makosa ya jinai katika kila himaya. Kwa hiyo kufanya hivyo ndiko kunakopelekea sasa na jamii wanapopata elimu kutambua, kuona na kuwa na muono mbele kwamba nini kifanyike, nijizuie namna gani. Kama ilivyo kauli mbiu zinasema kwamba maamuzi yako dereva barabarani ni hatima yetu, fikiri kwanza. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Usalama barabarani unaanza na mimi, wewe na sisi sote. Kwa hiyo kumbe kila mmoja akajitambua kwamba ana wajibu wa kukemea, kuonya, lakini kushirikiana na jeshi la polisi kwamba jambo hili linaweka maisha yetu rehani. Kwa hiyo kinachotakiwa ni mimi na wewe tushirikiane kwa pamoja ili kuondoa mapuuza ambayo yako barabarani au ambayo yanaweza kapoteza jamii au Watanzania wenzetu bila sababu. Kwa hiyo kumbe hata dereva huyu anayeserereka kwa mwendo mkali mahali ambapo kuna kona, kuna mlima, kuna mteremko, maana yake ni hali ambayo si salama. Kwa hiyo kumbe abiria mmoja akapaza sauti na wadau mbalimbali wa usalama barabarani kama RSA na wengine, maana yake kila mmoja atajitambua. Pengine ulikuwa unatumia simu ya kiganjani huku unaendesha gari, mwenzako akakukemea, maana yake utaacha na utabaki salama. Kwa hiyo tunachotaka ni kila mmoja abaki salama, kwamba niangalie usalama wangu lakini na wa mwenzangu ili tuendelee kubaki salama wa Tanzania wote. Na ndio maana ya kwamba pengine kamanda wa kikosi cha usalama barabarani akisikia simu ya labda ya mkuu wa usalama barabarani wa mkoa anakuwa na hofu, anasema kuna nini tena huko? Kwa sababu sisi tumepewa mamlaka ya kusimamia sheria, taratibu na kanuni. Kwa hiyo ajali zinapotokea na sisi hatui na amani. Lakini nia yetu ni kuboresha, nia yetu ni kuhakikisha kwamba wote tunabaki salama, sio kukomoa wala kulazimisha, kama ambavyo baadhi ya watu wanasema kwamba hii nyakua nyakua kimya kimya kwa kishindo na kuvalishwa pingu iondoke. Haiwezi kuondoka. Cha msingi ni kila mmoja ahakikishe kwamba anakuwa na utii wa sheria bila shuruti, Ndipo tutakapoona kwamba wewe ambaye unakuwa na utii wa sheria bila shuruti hutakutana na nyakua nyakua, lakini ukifanya mapuuza utakutana na nyakua nyakua.
Bila shuruti.
Tutakutuliza mahali ili ubaki salama na familia yako endelee kukuona wewe kwamba uko salama, lakini unaendelea kuwatunza.
Sawa sawa. Irene Mselem, hali hii ya ajali ambayo kamanda amesema hivi sasa kwamba mwaka juzi palikuwa na ajali 2000 na kitu, imepoteza watu zaidi ya 1000 na kitu, mwaka jana hivyo hivyo. Inakuridhisha juhudi hizi ambazo jeshi la polisi wanazozifanya katika kukabiliana na ajali na matukio ambayo inaonekana bado hayapungui kwa kasi?
Asante. Labda kitu ambacho ninaweza kusema, hatuwezi kumaliza ajali kwa siku moja zote, lakini juhudi zinazofanywa na jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, kwa kuungana na wadau kupaza sauti namna ya kupunguza ajali zinaweza zikatufikisha sehemu ambapo Tanzania bila ajali tutakuwa tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Na hivi anavyokuambia, labda takwimu, wewe unavyoona kwamba kuna takwimu ambazo unasema ni kubwa. Ukiangalia kwa upande wa mabasi ya abiria sasa hivi, kwa kweli juhudi zinazofanywa na jeshi,
hizi takwimu sio kubwa,
ni kubwa, ndo nakwenda huko. Tukiangalia kwa mabasi ya abiria sasa hivi, ajali nyingi sana zimepungua. Zamani tulikuwa tukisikia gari la abiria limepata ajali, utasikia vifo ni 30, ni 25, Ni vifo 40, lakini sasa hivi magari ya abiria hata yakipata ajali unakuta ni uharibifu tu ule wa chombo. Kwa hiyo vifo vile au majeruhi wanakuwa wamepungua sana. Lakini sasa hivi vifo vingi vinavyotokea kwenye ajali za barabarani bila kuficha ni vifo ambavyo vinatokana na ajali za waendesha bodaboda. Kwa hiyo wale waendesha bodaboda ndio tunaona wanapandisha sasa ile namba ya vifo au majeruhi wa ajali za barabarani. Kwa maana hiyo tusibeze au tusiseme kwamba juhudi hazifanyiki. Hapana.
Juhudi zinafanyika.
Juhudi zinafanyika sana sana. Elimu inayotolewa kwenye kupitia vyombo mbalimbali vya habari, kupitia kwenye mikusanyiko mbalimbali, imefika sasa mahali tunaona sasa ajali zinaenda zikipungua. Lakini pia hatuwezi kujisifu kwamba tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Ndio maana unaona operesheni zinaendelea mara kwa mara. Hata mwaka jana mwishoni tulikuwa na kamanda pale Mikumi. Lengo tu ni kufanya kampeni mbalimbali za kupunguza ajali. Tulikuwa na kamanda kikosi cha usalama barabarani Fortunatus Musilimu pale Bwiko Tanga. Tulizungumza na madereva zaidi ya 105 ambao wanaendesha magari, tukiwasihi na kuwasisitiza kwamba wana dhamana kubwa sana ya kuhakikisha uhai wa Watanzania ambao wanawabeba kwenye vyombo vya moto wanauzingatia. Kwa hiyo ajali zinapungua, lakini sasa tu focus zaidi ama tuweke nguvu zaidi kwenye swala la hawa waendesha bodaboda ambao ndo wanapandisha sasa hii namba ya ajali za barabarani.
Sawa sawa. SP Abel Swai.
Naam.
Kuna swala la kampeni ambalo mlikuja nalo hivi karibuni.
Naam.
Na hasa ni kukagua mabasi kabla hajaanza safari zake.
Naam.
Mbona hatulioni tena?
Ya, pengine ndugu mtangazaji, niseme kwamba hiyo ni sehemu ya utendaji wa kazi wa kila siku kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani sura ya 168 mwaka 2002 fungu la 39 ambalo limeweza kuainisha mambo muhimu ambayo dereva au mmiliki haruhusiwi kutumia au kuendesha chombo hicho cha moto katika barabara ya umma kama vitu hivi havikukamilika, ikiwa ni pamoja na mfumo wa breki, mfumo wa umeme, mfumo wa steering, brake system, bodi yenyewe, matairi kipara. Lakini niseme kwamba katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, kwa maana vituo vikuu vya mabasi kila mkoa wako wakaguzi wa magari ambao ni lazima wakague na kujiridhisha. Lakini ukaguzi huu nimeweza kusema kwamba kuna ukaguzi wa lazima, mandatory vehicle inspection, ambao haya magari ya abiria au ya biashara kwa maana ya malori na mabasi yanatakiwa kukaguliwa mara mbili kwa mwaka. Lakini kuna ukaguzi ule usiokuwa rasmi. Mmiliki amepewa mamlaka na sheria hii. Kila gari linaporejea kutoka safari ndefu linatakiwa lifanyiwe matengenezo madogo, service. Kwa hiyo kile kinachofanyika katika kituo kikuu cha mabasi Ubungo Terminal ni kujiridhisha mifumo ile iko katika hali gani. Je, imerekebishwa? Je, wamekagua? Kwa hiyo wanapotilia mashaka na kulikagua na kuhisi kwamba labda kuna sehemu labda tie rod end labda imekaa shock up imekaa vibaya, wanaegeshwa pembeni, wanarekebisha, alafu wanaendelea na safari. Na hii inasaidia kuondoa usumbufu kwa abiria kwamba gari limeondoka kwenye kituo cha awali linafika katikati ya safari linabuma pale, na linapobuma pale maana yake watarejea tena eneo la mji ili kutafuta spare. Jambo kama hilo linatusaidia kurahisisha, lakini si kwamba jeshi la polisi haliendelee kukagua. Kukagua ndio sehemu mojawapo ya utendaji wa kazi kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani fungu la 73 ambalo ni wajibu wa afisa wa polisi anapokuwa doria katika maeneo mbalimbali, lakini kifungu cha 18 kwa maana ya sheria ya mwenendo mema wa jeshi la polisi, Police General Order, ambazo zimemwelekeza kamanda wa kikosi cha usalama barabarani, lakini wakuu wa usalama barabarani nchi nzima maeneo ya muhimu ya utendaji wa kazi. Kwa hiyo tunapokuwa humo tuko kwa mujibu wa sheria, lakini tukiangalia fungu la 87 limetupa power mbalimbali kutilia mashaka, kukagua, lakini kujiridhisha kuona kwamba chombo hiki kinachotumika ku barabarani kiko kwa mujibu wa sheria. Je, sifa na Na matakwa ya sheria yamefuatwa, kwa sababu inawezekana wengine wamekurupuka wa kupitia mahali pa ukaguzi, labda wametoka kwenye bezi zao wameenda moja kwa moja. Kwa hiyo wanapokutana na vituo vingine huko barabarani, tunacheki kukujiridhisha kwamba mifumo yote iko salama. Je, gari hili linafaa kutumika barabarani?
Unadhani iko haja sasa ya kuangalia sheria zetu hizi za usalama barabarani?
Naam.
Iko haja?
Kwa sasa niseme kwamba kwa kuwa neno hili si sahihi sana kufanya mchakato, lakini sasa hivi zimefikia mahali pazuri kwa sababu tunashirikiana na wenzetu WHO, lakini Wizara ya Afya na wanahabari mbalimbali, tunafanya fellowship mbalimbali, lakini na wadau mbalimbali ambao sasa sheria hizi na mapungufu yale ambayo tumeyaona tayari yako mbioni katika kufanyiwa mabadiliko ili yawe na makali zaidi katika usimamizi na utendaji, kwamba sasa ziko katika mahali ambapo nafikiri wakati wote au pengine bunge hili la Januari ambalo litaanza, pengine kuna baadhi ya sheria nyingine zitakuwa zimepitishwa.
Irene, sheria zetu hizi, sheria za usalama barabarani zina nguvu katika kudhibiti matatizo ya ajali barabarani?
Kwa kuwa sheria hizi zimetungwa toka mwaka 73 tuko nazo mpaka leo, hatuwezi kusema kwamba hazina nguvu, lakini kadiri teknolojia inavyobadilika kila siku, basi na maboresho ya sheria ya usalama barabarani yanahitajika. Tukiangalia kwa mfano, hakuna mtu asiyejua umuhimu wa kufunga mkanda unapokuwa katika chombo cha moto. Lakini sheria yetu ya usalama barabarani ukiangalia kifungu cha 39 kifungu kidogo cha 11 kinamtambua tu dereva na abiria wa mbele ndo ambao wanapaswa kufunga mkanda. Je, wale abiria wanaokaa kwenye nyuma kwenye magari ambayo ni private, magari binafsi, hawapaswi kufunga mkanda? Maanake sheria imekaa kimya. Kwa maana hiyo nasema mabadiliko ya teknolojia, labda sheria hii ilivyotungwa ule mwaka 73 gari zilikuwa hazina mikanda, lakini sasa hivi gari zinatengenezwa zina mikanda. Kwa maana hiyo ile mikanda inawekwa pale ili kila anayekalia kwenye kiti cha gari aweze kufunga. Basi na sheria sasa imlazimishe yule anayekalia kile kiti cha gari aweze kufunga ule mkanda. Hata tukiangalia pia kwa upande wa uvaaji wa kofia ngumu, sheria hii mama ya usalama barabarani ya mwaka 73 bado inamtambua tu dereva kwamba ndo avae kofia ngumu, lakini ukienda kwenye hawa wasimamizi nani hawa LATRA ndo wakasema labda dereva na abiria. Lakini turudi kwenye sheria mama. Je, mimi ninapopanda kwenye pikipiki ambayo ni private, ambayo haiko kwa biashara, kama mimi ni abiria, kuna sheria yote ambayo inanilazimisha mimi kuvaa kofia ngumu? Ni kwamba sheria ile haipo.
Kwa maana nyingine sheria hii ina mapungufu, katika kusimamia kwa wakati huu.
Ina mapungufu kwa wakati tulionao sasa hivi.
Sawa sawa.
Sheria hii ina mapungufu. Ndio maana amekuambia hapa kiongozi kwamba mchakato unaendelea. Kuna mahali tunaweza tukafika kwa mwaka huu wa 2020.
Kama wadau tayari mmesha penyeza na mmepeleka maoni yenu.
Sheria hii Ni kweli wadau tumeshapenyeza maoni yetu kutaka mabadiliko kwenye sheria ya usalama barabarani. Na mabadiliko yenyewe kuna vipengele ambavyo tumevilenga, hasa swala la ulevi, swala la mwendo kasi, ufungaji mikanda, uvaaji helmet, kwenye swala la vizuizi vya watoto na hata matumizi ya simu. Sasa unaona ule mwaka 73 watu walikuwa hawana simu za mkononi, lakini sasa hivi watu wana simu za mkononi. Mtu anaendesha gari anaongea na simu, kwa hiyo anakuwa anafanya mambo mawili au majukumu mawili kwa wakati mmoja. Ina maana anapoteza umakini anapokuwa anaendesha kile chombo cha moto. Sasa ifike mahali hata sheria ya matumizi ya simu unapoendesha, yani unapokuwa unaendesha chombo cha moto, iwe ni marufuku kutumia simu.
Sawa sawa. SP Swai Abel.
Naam.
Tunapoelekea mwaka huu 2020 ni mipango gani mipya ambayo mnakuja nayo ili kuhakikisha walau sasa kwa mwaka huu 2020 isiwe kama mwaka 2019 ambapo watu takriban 1000 hivi na kitu waliweza kupoteza uhai wao na wengine wamepata ulemavu wa kudumu?
Naam. Ya, ni kweli ndugu mtangazaji, mpango au tuseme mambo ambayo tumeyapa kipaumbele katika kipindi hiki cha mwaka 2020 ni pamoja na viti vya watoto kwenye vyombo vya usafiri, mikanda hiyo ya usalama, namna ambavyo kila mmoja anatakiwa kufunga hiyo mikanda, lakini kuyapita magari kwenye kona, kwenye mlima na kadhalika.
Lakini kofia ngumu kwa wapanda pikipiki, kwa maana ya dereva na abiria wake. Kwa hiyo haya ni mambo ya muhimu sana, tumeona kwamba yawepo.
Daladala zipo, kwa sababu daladala na zenyewe zimekuwa tabu.
Tunaangalia sasa magari ambayo yanaenda nje ya mji, kwa mfano kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine, wanapaswa kuweka mikanda kwa mujibu wa kanuni za SUMATRA kwamba ni lazima wawe na mikanda kwa sababu wanaenda umbali zaidi ya kilomita 50 na kadhalika. Kwa hiyo lakini pia tuangalie sheria za mji, bylaws ambazo zinazungumzia kuwa square mita moja kuwa na watu wanne. Kwa mfano magari yaendayo haraka, umeona wana mishipi ya kujishika.
Ndio.
Kwa hiyo ni maeneo ambayo tunaona kwamba katikati ya mji wanaweza wasiwe na hiyo mikanda, lakini wanaotoka nje ya mji, kwa mfano kutoka mji, katikati ya mji kwenda wilayani, lazima magari hayo yawe na mikanda kwa ajili ya usalama wa abiria. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, na hakika kwamba jamii kwa ujumla na wao wapate uelewa, kwa sababu elimu hii inayotolewa katika shule za msingi, sekondari na katika mikusanyiko mbalimbali, hasa vituo vya mabasi, ni jambo ambalo lina uhitaji mkubwa, kila mmoja apate uelewa namna ya kujizuia, namna ya kuangalia usalama wake wakati wote anapokuwa safarini.
Sawa, tuje bado kwako hapo hapo kuhusiana na swala la kupima wale watu ambao wanaonekana kama walevi.
Walevi.
Mlikuwa mna hiyo kampeni ya kupima vilevi kwa dereva,
na inaendelea nchi nzima, sio kwamba tumeacha, inaendelea kwenye vituo vya mabasi na maeneo mengine ambayo tunahisi kwamba wanaweza wakawepo walevi, hasa kwenye mabaa nyakati za jioni. Hiyo kampeni inaendelea siku hadi siku, sio kwamba inaachwa. Lakini niseme kwamba kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani sura ya 168 mwaka 2002 fungu la 44 mpaka 48 limeweza kudadavua kwa uwigo mpana nini maana ya ulevi, ni wakati gani na namna gani tunaweza tukachukua tukatambua kwamba huyu mtu amelewa. Tunaona kwamba sheria imeweza kuainisha kwamba miligramu 80 sasa na mililita 100 za damu zikiwa na ule mchanganyiko unaweza ukasababisha mihemko ya huyu mtu akawa mlevi. Na hasa pengine masaa fulani ulitumia kilevi, unapoamka asubuhi, labda dereva ulikunywa saa 8 pombe, ukaamka asubuhi ukaendesha gari, na maana utakapoanza kupata joto la injini ile utaanza kusikia hali ya uchovu, utaanza kupata fatiki ambayo inakupa usingizi, jambo ambalo sasa linakupokonya uwezo wako wa kawaida wa kuwa na maamuzi ya busara au kuwa kwenye mserereko mzima wa uwiano wa magari kule barabarani. Kwa hivyo ni muhimu sasa kila mmoja kujitambua na kuona kwamba anao wajibu mkubwa kabla au baada, kwamba kesho anatarajia kuendesha chombo cha moto, asitumie aina yoyote ya kilevi. Tunajua wakati mwingine kuna dawa zingine za hospitali ukitumia zinakusababisha kuwa na uchovu, Pia nazo haziruhusiwi.
Uchovu, yeah.
Kwa hiyo ndio maana tunajitahidi sana kuwa katika vituo vya mabasi na kuwapima madereva. Kwa hiyo dereva yoyote atakayebainika kwamba ametumia aina yoyote ya kilevi na tukaona kwamba hawezi kuendelea na safari, lazima tutawajulisha viongozi wake au mmiliki wa gari hilo ili aweze kubadilisha dereva mwingine, yule abaki, na tuchukue hatua za kisheria. Kwa kufanya hivyo kunatusaidia kupunguza asilimia kadhaa za matukio ya ajali, kwa sababu ajali wakati mwingine ni wewe mwenyewe. Wanasema kwamba wewe mwenyewe usipojizuia au kujitambua kuwa na muono mbele, maana yake unaweza kuwa chanzo cha ajali za barabarani, aidha unapoenda mwendo mkali au kuyapita magari mengine kwenye kona, kwenye mlima, au wakati mwingine magari matatu kwa wakati mmoja mnayapita magari mengine. Inawezekana yule aliye mbele ameona hatari iliyo mbele yake akadivert akarudi kushoto, lakini wewe unayefuatia, ina maana utakuwa na ajali ya uso kwa uso ambayo inaweza kusababisha watu kupoteza maisha au kujeruhiwa. Kwa hiyo mimi niseme cha msingi ni utii wa sheria bila shuruti, na kila mmoja akawa na utii bila shuruti, na abiria na wao kutokushadadia mwendo mkali, wakapaaza sauti zao kwamba dereva punguza mwendo, dereva punguza mwendo, itasaidia dereva kujizuia. Lakini akama hata kuwa na usikivu, tunasema abiria au jamii kwa ujumla, hebu tumieni simu namba 0682 88 7722 tujuze jeshi la polisi. Jeshi la polisi tuna mtandao nchi nzima, kwa maana ya makamanda wa polisi mikoa yote, lakini wakuu wa usalama barabarani nchi nzima, ambapo wao wana mpango kazi katika himaya zao. Wao wanajua ni eneo gani rafiki au karibu na eneo ambalo limetolewa taarifa ili kuweza kuzuia na kuchukua hatua haraka iwezekanavyo kadri ambavyo huyu mhitaji amehitaji usaidizi kwa jeshi la polisi.
Balozi wa usalama barabarani Irene, unafikiri sasa kifanyike nini katika mwaka huu 2020 ili kupunguza matukio haya ya ajali?
Usimamizi wa sheria ni jambo ambalo linatakiwa lifanyike kwa kasi kubwa sana ili sasa watu turudi kwenye mstari. Yaani sheria isimamiwe kwa hali ya juu sana. Kwa sababu tumeona madereva wengi wanafanya makosa ya makusudi kabisa. Dereva kama anavyoongea, dereva anaweza akaona hapa mstari umenikataza ku overtake, lakini yule dereva ana overtake. Kwa hiyo dereva yule inapaswa anapokutwa na lile kosa lazima achukuliwe hatua. Dereva anaambiwa kabisa wa mabasi haya ya abiria.
Hatua zenyewe si ndio hizi adhabu na faini ambazo sheria inaonekana haina makali sana.
Adhabu zipo kwa mujibu wa sheria, adhabu zipo hizo hizo ambazo adhabu zipo. Kuna adhabu za kufungia leseni, kuna adhabu za kupeleka mahakamani. Dereva akifanya makosa anaweza akafungiwa leseni hata bila kupelekwa mahakamani. Pale hapo kwa papo anaweza akafungiwa leseni wakati kesi yake inaendelea mahakamani. Kwa maana hiyo hizi adhabu ambazo ziko sasa hivi kwa mujibu wa sheria zifanye kazi. Unakuta dereva anajua kabisa ukomo wa kuendesha, yani ukomo wa mwendo kuendesha gari la abiria ni kilomita 80 kwa saa. Lakini dereva anakwenda mpaka kilomita 90. Lakini je, yule dereva ambaye anaendesha mpaka kilomita 90 anafanya yale makosa ya kujirudia mara kwa mara, tunamchukulia hatua gani?
Tunamchukulia hatua gani?
Toza faini ya shilingi 30,000 tu. Kesho akawepo barabarani.
SP Abel Swai, unasikia hizo adhabu ambazo zinatolewa zinaonekana kama sio kali sana katika kukabiliana na matukio haya.
Naam. Na ndio maana tukaona umuhimu wa kufanya mabadiliko ili ziwe na ugumu, kwamba sasa mtu asione kama ni kawaida. Lakini nasema kwamba Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani na wadau wake tunaendelea kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa na utii wa sheria bila shuruti, kwamba kama dereva ameenda ndivyo sivyo au ni mzoefu wa makosa ya kurudia mara kwa mara, maana yake dereva huyo tunapobaini kwamba ndio tabia yake, maana yake huyo kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani sura ya 168 mwaka 2002 fungu la 28 fungu dogo la 3 limempa afisa wa kuanzia cheo cha Assistant Superintendent of Police au mrakibu msaidizi wa polisi na kuendelea kwamba anaweza akamfungia leseni yake kwa miezi 6 huku akisubiri hukumu yake mahakamani. Kwa hiyo bado adhabu zinaendelea ikiwa ni pamoja na tozo la papo kwa papo notification 30,000, lakini mbadala wake 50,000 za Kitanzania na zisizozidi shilingi 300,000. Lakini kuangalia na sheria nyingine, kwa mfano sheria ya barabara, kanuni za Sumatra.
Ndiyo.
Polisi tumepewa mamlaka ya kusimamia sheria zote hizo. Kwa hiyo tunaangalia ni namna gani huyu mtu tunaweza kumdhibiti na kumweka mahali ambapo anaweza karudi kwenye kundi na sio usumbufu. Kwa hiyo mabadiliko hayo na hizi zilizopo, na hakika kwamba sote kwa pamoja tukishirikiana kama ambavyo Afande Inspector General wa polisi ana kauli mbiu anasema umoja wetu ndio nguvu yetu, nguvu yetu ndio umoja wetu. Na sisi tunasema jifunze, elewa, tenda kwa usahihi kama mwenye mali. Kwa maana hiyo huyu dereva kama atakuwa na utii wa sheria
bila kushurutishwa,
akaangalia uzima wa gari lake, usalama wa gari lake na abiria wake, atabaki salama. Lakini mmiliki naye akaangalia madereva wake au mikataba aliyoingia na dereva wake ikakaa vizuri, na hakika kwamba tutaendelea kubaki salama na jeshi la polisi tutaendelea kusimamia sheria kama kawaida. Cha msingi ni namna ambavyo dereva mmoja anapokuwa hataki kutekeleza wajibu wake kama taaluma yake, maana yake huyo tumepewa mamlaka ya kuweza kumfuta na kuachana naye akafanya kazi zingine, aidha ya kukusanya mazao, kupeleka gulioni au kufanya shughuli nyingine yoyote, akaachana na hii kazi ya udereva ambayo sasa sifa zake Zimepungua kutoka kwake.
SP Abel Swai, nimeshuhudia sasa hivi mpo katika harakati za ukaguzi sana wa magari, yani kila eneo, kila mahala shughuli ndio hiyo imekuwa nini hasa lakini sasa hivi imeonekana nguvu imekuwa kubwa sana.
Naam. Naam. Na ndio sehemu yetu ya operation. Sisi Ndugu mtangazaji na mtazamaji wangu, naweza kusema kwamba jeshi la polisi lina wajibu kisheria kutekeleza wajibu wake. Kwa mfano kikosi cha usalama barabarani, wajibu wetu mkubwa ni operation, sio kukaa ofisini, kusimamia na kuona kwamba kila barabara zinapitika ni salama kwa mujibu wa fungu la 73 ambalo halitakiwi kusema kwamba unakwenda wapi, ni wajibu umewekwa kisheria, lakini ukatupa pawa chini ya kifungu cha 87 tuchukue hatua mbalimbali dhidi ya wale wanaokwenda ndivyo sivyo.
Ndiyo.
Kwa hiyo wajibu huo uko kisheria na si kwamba tumejitungia, ndio wajibu tuliopewa kwamba kuhakikisha jamii inakuwa salama, maisha ya watu na mali zao ziko mikononi mwetu. Kwa hiyo na sisi lazima tuwajibike ipasavyo ili kuhakikisha kwamba jamii inaendelea kubaki salama, lakini inatekeleza wajibu wake wa maisha na ya kitaifa kama ambavyo ilivyo ada kwa mujibu wa katiba.
Balozi wa usalama barabarani Irene Mselemu, nini ushauri wako kwa jeshi la usalama barabarani?
Ushauri wangu unabaki pale pale kwamba sheria zisimamiwe ipasavyo. Lakini pia tuangalie hawa madereva tunaowazalisha, tunawazalisha madereva kwa staili gani? Tusizalishe madereva ambao leo ama kesho wakawa madereva wanatuletea majanga barabarani. Kwa hiyo mfumo wa uzalishaji madereva yani uangaliwe, tuhakikishe tunakuwa na mfumo mzuri wa kuwachuja madereva, tupate madereva ambao wana weledi, hata wakikaa barabarani sasa wanatambua kwamba ile kazi ya udereva ni kazi kama ambavyo ni kazi ya mtu mwingine ambaye ni daktari, ni kazi nyingine ambayo ni engineer.
Madereva
Dereva asione kwamba kazi ya udereva ni kazi ya watu ambao hawana elimu. Kwa hiyo tuangalie mfumo wa uzalishaji madereva, lakini pia tuangalie hichi kizazi cha sasa hivi ambacho kinakuwa, wanafunzi wa shule za msingi, tujikite huko sasa kupeleka ile elimu inayostahili kwa wanafunzi ya usalama barabarani kwa wanafunzi.
ya usalama, ya usalama barabarani.
Lakini tunaweza tukasema labda tuna uchache wa askari wa jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani kufika katika kila shule. Tuangalie sasa hao wanaokwenda kusomea kozi za ualimu kwenye vyuo vyetu vya ualimu ambavyo viko kwa mujibu wa sheria, kuwe na kozi ya usalama barabarani ili sasa tupate walimu kule. Ni rahisi sana kwa askari mmoja kwenda kwenye chuo cha ualimu kufundisha walimu 100 ili walimu wale wakitoka sasa wanatoka wanakwenda mashuleni wanaweza kufundisha wanafunzi zile ABCDs za usalama barabarani, kiasi kwamba wale wanafunzi leo na kesho wakija kuwa madereva tayari wanakuwa na ile elimu ya usalama barabarani.
Uende
Kwa hiyo ndio masuala ambayo tunaweza tukayafanyia kazi.
Irene Msel, na kushukuru sana SP Abel Swai, maneno mazuri kabisa ya Irene anamalizia hivyo.
Mimi niweze kumwambia kwamba aondokane na hofu kwa sababu jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani na mimi ambaye ndio mkuu wa kitengo cha elimu tumeendelea kushirikiana na Wizara ya Elimu kwamba tumeendesha mafunzo mbalimbali TOT kwa walimu na sasa najua kwamba silabasi ya elimu ya usalama barabarani ipo kwa ajili ya shule za sekondari na shule za msingi. Kwa hiyo elimu hii tunayoitoa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ni pamoja na shule za msingi, sekondari, lakini jeshi la polisi hatuko wachache kama ambavyo ndugu yangu Irene anasema, tuko wa kutosha na tunaendelea kutosheleza shule zote kwa sababu tunakuwa na ratiba.
Mnatosheleza shule zote.
Lakini usisahau kwamba kuna mtu anaitwa polisi kata. Zaidi ya kata 10 mpaka 20 zinaunda tarafa. Pale kwenye tarafa kuna mkaguzi wa tarafa ambaye naye ni jicho la mkuu wa polisi wa wilaya ambaye yuko pale kwa ajili ya kuona nini kinachofanyika kwenye kata zile ambayo kuna polisi kata pale. Kwa hiyo kuna shule 4
Katika kata labda kuna shule 4, anawezaje akajigawa?
katika wilaya kuna askari wa kutosha. Kuna namna ambavyo ya kuratibu na kuona kwamba elimu hii inaweza kutolewa.
Kwa hakuna upungufu katika ile eneo.
Hakuna upungufu wa askari kwamba inashindikana, kwa sababu tunaona ni namna gani wigo, kwa sababu kwenye kikosi cha usalama barabarani tu kila mkoa Kuna zaidi ya walimu watano ambao wanatoa elimu wakishirikiana na askari wa kazi za kawaida kwa maana general duty ambao wako katika eneo lile, ambao pia wanapoenda kwenye kata ile, yule polisi kata naye anakuwa anafundisha masuala ya polisi jamii, ikiwa ni pamoja na usalama barabarani.
Mfumo aliozungumza Irene kuhusiana na namna ya kuwazalisha madereva, wewe unaonaje? Pawe na mfumo ama mfumo
Pengine niweze kusema jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani tukishirikiana na wadau mbalimbali kwa maana ya vyuo ambavyo vinaendesha mafunzo ya udereva hapa nchini, kwa mfano VETA na NIT, tumeendelea kushirikiana nao, lakini pia tumekuwa na mfumo wa kuona kwamba ni namna gani tumefanya kwa majaribio kwa mwaka jana kuwachukua wakufunzi wote, mainstructor wote katika shule za udereva hapa Dar es Salaam ambao tumeweza kuona mapungufu kadhaa. Kwa hiyo wale wamehitimu wamemaliza kama kozi mbili. Kwa hiyo tutaendeleza katika mikoa mingine kuona kwamba ni namna gani hawa wakufunzi tunawashehenesha elimu ya usalama barabarani waweze kuwa wajuzi ambao sasa watakapokuwa wanazalisha madereva wazalishe madereva ambao ni sahihi. Kwa hiyo tunaendeleza katika mikoa mbalimbali na maelekezo haya, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Afande Fortunatus Musilimu ameshaelekeza wakuu wa usalama barabarani nini kifanyike, na awali tu walianza kufanya ukaguzi wa shule hizo kujiridhisha kwamba ziko katika hali gani, nadhani mrejesho washapewa. Kwa hiyo kuna hatua ya pili ambayo sasa inafuatia kuhakikisha kwamba wakufunzi wale wanarudi darasani ili kuhakikisha kwamba tunawazilibia vizuri swala la elimu ya usalama barabarani ili waweze kutoa elimu ambayo ni sahihi kwa madereva ambao wanasoma katika vyuo hivyo.
Asante sana SP Abel Swai, mkuu wa kitengo cha elimu na kikosi cha usalama barabarani. Irene Mselemu, afisa na balozi wa usalama barabarani, washukuru sana kwa kushirikiana nami. Hakika umekuwa mjadala mzuri wenye kuibua ufafanuzi na maelezo ya kutosha kuhusiana na masuala ya usalama barabarani. Nawashukuru sana.
Asante.
Nawatakia kila la heri katika kazi zenu.